Well, mambo ni vipi? Natumaini unaendelea fresh kabisa. Karibu basi ndani ya siku nyingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa. Niko hapa kwa ajili ya kukushirikisha mambo kadha wa kadha ambayo yametokea ama habari kadha wa kadha ambazo zinazungumzwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Na miongoni mwa issue ambayo ina trendi sana ni kuhusiana na Anti Ezekiel kuiposti picha ya katoto kachanga. Hopo hakuna mtu asiyefahamu ama aliyekuwa afahamu kuhusiana na hali ya Anti Ezekiel yake ya ujauzito, yani kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa ajui kama Anti alikuwa ni mjamzito, na maswali mengi sana yalianza kuzuka pale Anti. Kusema kweli, Anti hakuweka kitu, yani hakuweka siri, ni kitu ambacho kilikuwa kinafahamika, na hata yeye mwenyewe aliandaa project yake ndani ya Swahili Phoenix, ya kwamba aliandaa ile project yake Mama Kijacho, ilikuwa ni kama short film fulani hivi, lakini pia akajitolea kuwasaidia Mama Kijacho ambao ana hali kama zake. Alitoa hiyo project na akaita watu pale Serena na kuzungumza na waandishi wa habari na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kweli kabisa halikuwa la siri, kila mmoja alikuwa anafahamu. Sema tu swali ambalo walikuwa nalo ni kwamba je, hiyo mimba ni ya nani? Ama mtoto akizaliwa baba wa mtoto atakuwa ni nani? Je, ni Kusa ambaye ilikuwa inasemekana yupo kwenye mahusiano na Anti Ezekiel, ama ni Mose Iyobo ambaye ni ex wa Anti Ezekiel, lakini pia baba yake na Kuki ambaye alizaa naye mtoto mmoja? Ni maswali mengi sana watu walikuwa wanajiuliza, na mpaka sasa hivi hakuna mtu anayejua jibu kwa sababu wao wenyewe hawajawahi kuweka wazi hilo jambo. Sasa issue ambayo nimekuja kukushirikisha bana ni kuhusiana na picha ambayo imezua gumzo Anti Ezekiel baada ya kuposti katoto kachanga kupitia Instagram page yake. Hajaandika maneno mengi, ameweka tu vimoji vya kushukuru na kimoji cha kopa, then akatagi Swahili Phoenix. Sasa watu wakawa wanajiuliza una maana gani Anti Ezekiel kufanya issue hii, yani Swahili Flix. Nini kwamba wakawa wanauliza kwamba Anti Ezekiel una maana gani kufanya kitu cha aina hii, kwa sababu kama ni kweli umejifungua, mbona imekuwa ni surprise sana, hatukutegemea. Alafu tumeona mastaa wengi huwa hawaonyeshi mtoto wao kama hajafikisha 40, zile siku 40 za kutoka huwa hawaonyeshi sura. Mara nyingi mtu akijifungua wanaandika tu maneno asante Mungu akuniletea mtoto, au it's a baby boy, it's a baby girl, wanaonyesha tu vibango. Kusema kweli sura huwa wanaficha sana mpaka pale 40 itakapotimia, lakini wengine wanadiriki mpaka kufikia mwaka ama miezi kadhaa ndo huwa wanamtoa mtoto. Mara nyingi sana huwa wanaonyesha vimkono ama kimguu ama mgongo tu, yani sura wanakuwa hawaonyeshi. Sijui wenyewe wanadhamiria vitu gani, ila wanakuwa hawaonyeshi. Kitendo alichokifanya Anti Ezekiel kweli kabisa kimeshangaza watu wengi sana, na kila mmoja anajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka Anti Ezekiel amefanya hivi. Je, ni mtoto wake kweli ama ni vipi? Kiasi cha kwamba hata baadhi ya mastaa wenzake wameshindwa kushangaa. Yaani ni kwamba kila mmoja anajiuliza kwamba, yani kila mmoja anakataa, haamini kile ambacho kimetokea. Ni sawa tulikuwa tunafahamu kwamba ni mjamzito, lakini kuna watu walikuwa wanategemea labda kuona baby shower. Mtu unavyoona baby shower pale unahesabia miezi michache sana ili mtoto aweze kujifungua. Wengine wanafanya baby shower mwezi mmoja au miezi miwili kabla ili mtoto azaliwe, wengine miezi mitatu, wengine hata baadhi ya wiki. Sasa ni kitu ambacho hatujakiona kwa Anti Ezekiel, hatujaona baby shower, na hata marafiki zake wamekuwa ni nini kama wameshangaa, kwa sababu huenda unajua jambo hili huwa ni la ghafla, kwa sababu hata uchungu unapompata mtu huwa ni kitu cha ghafla sana. Mtu anajikuta amepata uchungu, upeleka hospitali ukajifungua baada ya muda mchache. Kwa hiyo inakuwa ni watu huwezi ukawaambia watu wengi, ila ukitaka watu wafahamu sasa ndio unaonyesha picha, unashirikisha baadhi ya ndugu jamaa na marafiki ili waweze kujua kwamba ulikuwa ni mjamzito, na wale waliokuwa wanakuombea ili wajue kwamba ni kweli umejifungua salama, kwa sababu hiki kitu si cha mchezo mchezo. Nikienda kwenye upande wa comment, mastaa wengi sana wameshangaa. Kuna wengine wanasema hapana, hebu acha masahara, huyu si mtoto wako, na kama ni mtoto wako mbona sasa umemposti sura yote, au ni mtoto wa mtu umemuiba kuja kumweka hapo? Lakini ni picha ambayo ilikuwa inaonekana ni ya mtoto ambaye ametoka kuzaliwa. Ni kama mtoto vile ametoka kuzaliwa, yani ni kwamba anakuwa na manywele mengi, lakini rangi bado ni ya uchanga kabisa, kiasi cha kwamba yani hata mtoto hajafikisha hata wiki tangu azaliwe. Sasa hakuna anayejua kwamba, kwa sababu picha ilipostiwa jana usiku, sasa hatuelewi kwamba ni kwamba ndio muda ambao alitoka kujifungua, ni siku ile ya jana, ni juzi, ni majuzi, ni Wiki imepita ama ni vipi, hakuna anayejua mpaka siku atakapokuja kutuambia yeye ukweli. Nimeona comment ya Mama Dangote akamwambia hongera, Mungu akukuzie mwanao ya Rabbi, akaweka viemoji vya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini Nandy naye akaandika wow, hongera. Shilole akaandika wow, lakini kuna huyu mmoja akasema hongera auntie akamwambia hongera auntie sana, kopi ya Kusa kabisa. Wema Sepetu nimeona ameandika ninachojua ni sio wa kwetu, au yani mpaka rafiki yake wa kipenzi kabisa Wema Sepetu anayejua in and out ya Anti Ezekiel amesema kabisa kwamba ninachojua ni sio wa kwetu, au ina maana hata yeye mwenyewe pia aamini, na huenda labda hakuwa na taarifa hiyo, ni kama naye amekuwa kama surprise kwake, ndio maana akasema hivyo. Lakini huenda labda na yeye anatuzunguka kwa sababu marafiki walao ni moja. Kwa kuwa Anti Ezekiel hajaandika chochote kama ni mtoto wake, labda naye ameamua kutuzunguka kwamba anajidai kama ni sio wa kwetu, ila ni na watu wengi sana wamecomment kwenye picha ya Wema Sepetu, kwenye comment ya Wema Sepetu. Ngoja niachane nazo nikupeleke kwenye comment nyingine afu nitarudi kwa Wema Sepetu. Nimeona Esma Platnumz naye akaandika sio wako nakataa. Sasa ile nakataa akaishindilia kwa herufi kubwa, yani kwamba ile nakataa kwa msisitizo kabisa kwamba huyu sio wa kwako. Nikaona replies watu wengi sana wamereply kwenye Esma kwamba inakuwaje sasa uamini sio wake wakati alikuwa ni mjamzito, au mnataka hata alivyoenda kujifungua wapige simu jamani ndo naenda kujifungua. Anyway, Lina akaandika wow, akaweka na kimoji cha nanilia. Kuna huyu mwingine akasema umemzaa Kusa je, Moda akaweka vimoji vya makopa. Huyu akasema kama ni kweli hongera, mbona ghafla na imekuwaje rahisi hivi kumposti uso wote? But Kadhuli huyu anachosema ni kwamba kama ni kweli, na maana hata yeye pia aamini, ndio maana akasema kama ni kweli basi hongera, lakini ni ghafla na imekuwaje hivi, unakuwaje yani unamposti mtoto uso wote, na mtu ni mtoto ambaye inaonekana hata wiki haijapita tangu azaliwe, huenda ni siku kadhaa tu zimepita tangu azaliwe, lakini umemposti uso wote. Akamalizia kwa kusema lakini kazuri. Kuna wengine wanasema eti yaani Kusa mtupu jamani, mnajuaje kama huyu mtoto ni wa Kusa? Anyway, kuna mwingine amesema mtoto ametoka tumboni tu unamposti jamani. Huyu anasema ndo mtoto wetu jamani, hongera Mwaego, sie bado tuomba Mungu, huenda ipo siku atatuona na sie, huenda na huyu pia tatizo la uzazi linamsumbua, ndo maana amesema hivi. Huyu mwingine anasema bora punda kuzaa, maana tulikuwa tumechoka na kuonyeshwa tumbo, alafu akili huna, mtoto hata 40 bado unamuonyesha mtandaoni, hivi wewe huna wazee au? Kwa anachomwambia kwamba akili zako kidogo kama zimefyatuka hivi, kwamba inakuwaje mtoto 40 bado unamuonyesha mtandaoni? Jamani, hiyo ni lifestyle ya mtu. Kuna wengine mbona mtoto katoka kuzaliwa tu na wanamuonyesha kwamba amejifungua salama, anamuonyesha na ule mtoto. Kwa hiyo sio kama ni kwamba hairuhusiwi, ni vile tu mtu ambavyo anataka iwe. Huyu hapa anamwambia hongera sana, mbona umemposti kabla ya 40? Kwa ndio maswali ya mastaa wengi sana. Huyu mwingine akasema maisha ya mastaa tabu sana, kila kitu anawaza kuposti tu, wakati wa kuposti mtoto ulikuwa bado. Mwingine akasema si muda mwafaka kuposti picha ya mtoto mtandaoni, lakini hongera. Mwingine akasema baba yake kalazwa, pole Kusa na hongera kwa kupata kiumbe. Kwa hiyo comment ndo hivyo. Comment ndo hivyo. Baada ya yake Wema Sepetu kusema anachojua ni si wa kwetu, kuna wengi sana waka comment kwenye post ya Wema Sepetu hapa kwenye comment ya Wema Sepetu. Kuna mwingine akasema kwamba kumwambia Wema Sepetu bado wewe dada tuna hamu kusikia kutoka kwako. Yani anamwambia Wema Sepetu bana kwamba yani bado wewe wana hamu ya kusikia kwamba na yeye amejifungua mtoto. Lakini kuna mwingine akasema kwamba inshallah na wewe utapata wako, Allah Karim. Yani hapa anamshauri Wema Sepetu baada ya kucomment kwenye posti ya rafiki yake. Mwingine akasema Mungu akusimamie. Anyway, mwingine akaandika kwamba Wema Sepetu wivu, nenda kwa Mposa ukapate maombi we na mtoto. Mwenzako si alishika mimba ndo akajifungua. Wanawake bwana, Mungu akupi vyote. Unaambiwa tajiri na mali zake, maskini na watoto wake. Ukielewa hilo sugua goti mama, ipo siku na wewe utapata. Sijajua alikuwa na maana gani. Na maana kitendo cha Wema Sepetu tu kucomment hapa kwenye post ya rafiki yake nimekuwa kama ni tatizo pia, watu wameanza kumnanga kwamba wewe hongera na nini, subiria na wewe utapata wako. Huyu anadiriki kumwambia kwamba yeye nenda kwa Mwamposa, yani anamwambia mwenzake wivu tu, nenda kwa Mwamposa eti ukapate maombi. Jamani, si maneno ya kumwambia mtu, lakini all in all Anti Ezekiel ameposti picha ya mtoto, ni kitu ambacho kila mmoja kimebaki mdomo wazi, na mpaka sasa hivi haeleweki ni mtoto wa nani, japo kuna watu ambao Wamecomment na kusema kopi ya Kusa, lakini najaribu kumzoom in and out huyu mtoto, sioni hata sura ya Kusa, labda ni rangi, lakini ni kawaida ya mtoto kutoka kuzaliwa anakuwa na rangi nyeupe, anakuwa na nywele nyingi. Kwa hiyo ni ngumu sana kumfahamu mtoto kwamba amefanana na nani pindi tu anapozaliwa, kwa sababu anakuwa anabadilika kadri siku zinavyozidi kwenda. Unaambia mtoto mpaka kutulia kwenye muonekano wa sura moja hivi kusema huyu amefanana na nani, huwa inachukua muda sana baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo hapa unavyomuona hata lipsi zake hatuelewi kama ni za Kusa kama ni za nani. Kwa hiyo ni kwamba baba wa mtoto huyu bado hajajulikana. Na kama ni Kusa basi hongera kwake, lakini pia Kusa tunaambiwa kwamba amepata ajali ya gari, gari lake limeharibika vibaya mno na yeye amevunjika mguu, hivyo yuko hospitali. Kwa hiyo kama amejifungua Anti Ezekiel kama ni jana au juzi, basi baba wa mtoto kwake imemjia vibaya, na Anti Ezekiel pia imemjia katika kipindi kibaya cha kumuuguza pia baba wa huyu mtoto kwa sababu yuko hospitali. Ina maana issue nzima kama alikuwa hospitali Anti Ezekiel na kujifungua, ina maana alikuwa ni mwenyewe tu Kusa, ndo hivyo amepata ajali. Sijajua issue nzima ya hii issue, sijajua habari kamili kuhusiana na Kusa, lakini kwa madai, kwa vile ambavyo tunafahamu watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba mimba hii Anti Ezekiel ni ya Kusa. Hivyo hata mtoto huyu baada ya kuzaliwa, kama ni kweli mtoto huyu amezaliwa, basi watu wengi sana wanapelekea mafikirio kwamba huenda ni mtoto wa Kusa, japo ni mpaka wenyewe atakapokuja kusema ukweli. Anti Ezekiel hajaandika chochote, ameweka tu posti ya mtoto pale, kasura ka mtoto, lakini ameweka kimoji cha kushukuru na kimoji cha kopa, akatagi pale Swahili Flix. I don't know ana maana gani, sema ndio hivyo, tusubiri tutapata tu kujua kama ni mtoto wake, basi tutapata kufahamu, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinajificha, ila tu ni kwamba amewahi sana kumposti mtoto, mashabiki ndio wanasema hivyo. Na kama sawa ukatazwi kuwahi, lakini usimposti uso wote. Imekuwaje wakati wenzako anamposti tu nanilia mikono, mara miguu, mara mgongo, imekuwaje unamposti sura nzima? Anyway, sijui kwako mtazamo wako ni upi, uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, ni utakie wakati mwema.